Naitwa Dr. Sufiani Hamisi Juma. Ni katibu mkuu wa chama cha madaktari wa michezo Tanzania TASMA, kwa maana Tanzania Sports Medicine Association. Nitaka kuzungumzia kidogo kuhusu hizi kozi za sports medicine na umuhimu wake. Kimsingi chama cha wataalamu wa tiba michezoni, kwa maana tunazungumzia TASMA, huwa kinaendesha kozi mbalimbali kwa nyakati mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Kozi hizi zinaendeshwa katika mfumo ufuatao. Kuna kozi ya awali, kuna kozi ya kati na kuna kozi ya juu pamoja na refresher course. Kozi ya awali kwa maana basic, afu ya kati intermediate na ya juu ya advance huwa zinafanyika kutokana na taratibu na mpangilio ambao sisi TASMA tumeuweka. Kwa mujibu wa taratibu ambazo tumeziweka sisi kama TASMA ni kwamba watoa huduma wote kwenye michezo, kwa maana madaktari na wataalamu wengine, ni lazima wawe wamezingatia vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni wao kuwa wanachama wa TASMA katika ngazi ambazo wapo, lakini kitu cha pili ni wao kusoma hizi kozi kwa sababu zitawasaidia katika kufanya shughuli zao kwa weledi zaidi. Kama nilivyosema, kwa mwaka mmoja huwa tunafanya kozi mara nne, yani hiyo basic, intermediate, advanced na refresher. Na kama nilivyosema mwanzoni pia tumewahi kufanya katika mikoa tofauti tofauti ya Tanzania bara na visiwani. Na huwa zinahusisha watu kutoka mikoa mbalimbali. Na kozi ya mwisho tulifanya ya basic kabla hii ambayo inafanyika hapa Temeke, tulifanyia uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tuliwakaribisha na watu wengine washiriki kutoka Kenya na Burundi. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani kwamba hizi kozi wenzetu wanaziona ni za msingi, na sisi pia tulichukulia hilo. Lakini nikirudia katika kozi ambayo ipo sasa, ambayo imeanza Jumatano ya juzi mpaka Jumapili. Ni kozi ambayo imeandaliwa na Chama cha Mpira wa Miguu Temeke TEFA. Ni kozi imeandaliwa na Chama cha Mpira wa Miguu Temeke TEFA, ambapo sisi sasa kama TASMA tumekuja kufacilitate, kwa maana wameandaa washiriki, wameandaa venue, wameandaa kila kitu. Sisi tumekuja kufacilitate. Hivyo na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa TEFA kwa sababu wameona uhitaji. Unajua kozi hizi mara nyingi baadhi ya watu huzipuuzia, au medical field katika michezo mara nyingi huwekwa nyuma nyuma, lakini TEFA kama mfano wameona hapana, pamoja na kozi nyingi wanazozifanya za coaching, za referees, lakini wameona lazima na hii wafanye. Huu ni mfano mzuri ambapo kiukweli hakuna mkoa wote uliwahi kufanya jambo kama hili la kuandaa kozi na kuwaita wakufunzi kutoka TASMA waje kufundisha. Sasa nitoe rai kwa vyama vingine vya soka na vyama vingine vya michezo mingine yote kufuatilia hivyo kwamba wataalamu wao wa tiba katika hizo timu zao basi wawe na taaluma hii ya sports medicine ambayo itawawezesha wao hao kuwasaidia wanamichezo ili ku increase, I mean kuongeza performance ya wachezaji wao. Asante sana.